Hapa ni ndani ya uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace, uwanja utakaotumika katika mchezo hapo kesho, hatua ya nusu fainali, mchezo wa mkondo wa pili baina ya kikosi cha Marumo Gallants na wananchi Yanga Afrika kutokea nchini Tanzania. Chumba hiki cha waandishi wa habari ilikuwa ni mchezo ni mazungumzo ya kuelekea mchezo hapo kesho. Walioanza kuzungumza ni Marumo Gallants, akizungumza kocha wao msaidizi Raymond Mdaka, na moja ya vitu alivyozungumza ni namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi wa zaidi ya magoli mawili ili kufanikiwa kuwaondosha wananchi Yanga Afrika kwenye mashindano haya. Na alichoulizwa ama moja ya maswali ambayo ameulizwa kocha Raymond Mdaka ni kwamba ni kwa namna gani wanakwenda kukabiliana dhidi ya Yanga ambao tayari wameshakuwa machampioni ama mabingwa wa ligi ya kandanda ya Tanzania bara. Approach yao ni namna gani kwenda kuumana dhidi ya Yanga ambao tayari ni mabingwa. Alichokizungumza yeye ni kwamba kwenye michuano hii wamewahi kukutana na timu iliyoshika nafasi tofauti tofauti ama timu zilizoshika nafasi tofauti tofauti. Wamewahi kukutana na timu inayoongoza ligi, timu iliyoshika nafasi ya pili, iliyokushika nafasi ya tatu na timu nyingine. Kwa hiyo kitendo cha Yanga Afrika kuchukua ubingwa kwenye ligi ya ndani ama ligi ya kwao, ligi kuu ya NBC Tanzania bara, hiyo ni juu yao, wala haiwatishi, na wao ni juu yao kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata idadi kubwa ya magoli hapo kesho ili kuwaondosha Yanga Afrika kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka mchezo huu wa mkondo wa pili hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika unataraji kuchezwa katika uwanja huu kuanzia kesho majira ya saa 12 kwa saa za hapa Afrika Kusini, ambao ni sawa na saa 1 za jioni kwa saa za nyumbani Tanzania. Itakuwa namna gani? Mwamuzi wa hayo yote ni dakika 90 za mchezo huo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Karibu umsikilize kocha Raymond Mdaka akizungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo.
Thank you again. If you look into situations with the teams that we've played against, I think most of them in the domestic leagues, they've been doing so well. Honestly, we're playing against teams that are around position 1, position 2, position 3. Right from the beginning of the tournament, we're able to come through those kind of situations. So this is something that we're not looking at. We look at our own team. We look at the team that we are playing against. And like I said earlier on, the fact that they are 2-0 up, it's up to them how they take it. Then it's up to us how we take it. But we're going to go there, play, and make sure that at the end of the day, we want to come up as winners. We don't want to think about this many other things. If you think about many other things, then you lose focus on what you're supposed to do. So what we all have to do as a team is to go there and play. We know we have got a big mountain to climb, a team that has got 2 goals ahead, but very, very possible, very, very doable. That's all we're putting into amount, and that's all we're thinking of.
Player's perspective, what does the 2-0 loss mean just from a player's perspective going into this game?
Yeah, good afternoon. As was said, we played well in only problem that we experienced there just we are just supposed to convert our chances. Yeah, right now we are trailing 2-0, and also they took advantage of their home ground. Right now is our time now to take advantage of our home ground, and we've been preparing for this game, and the boys, they are ready. As a team, we are ready. We are positive that we're going to turn this and proceed to the finals.